Taarifa hiyo na tatupa maelezo zaidi katika taarifa zetu za baadaye, lakini kwa sasa tuangazie taarifa nyingine ya Mwenge wa kaunti ambapo huku uhaba wa maji ukiendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Kajiado, mradi wa maji wa Entarara ulioko Kajiado Kusini umeendelea kuwasaidia maelfu ya wakazi kupata maji. Zaidi ya wakazi 6,000 katika eneo hilo wakinufaika. Mradi huo ambao ulifadhiliwa na shirika la Amref na kujengwa zaidi ya miaka 10 iliyopita umetuzwa mara kadhaa kama mradi bora wa maji ambao unatatua changamoto ya uhaba wa maji na wenye usimamizi bora. Robert Masai ana mengi zaidi.
Mradi wa maji wa Entarara kaunti ya Kajiado umezingirwa na mashamba ambayo ni kavu huku ukame ukiwa umetawala katika eneo hili. Hata hivyo, mradi huu umestahimili makali ya ukame na kuhakikisha wakazi zaidi ya 6,000 katika eneo hili wanakata kiu chao pamoja na mifugo wao.
Tulikuwa tuna shida sana ya maji, hata mtoto hawezi kuoga mara mbili ama mara moja.
Maji ambayo tulikuwa tunaenda kuchota ilikuwa inanyoa mpaka na mifugo, kwa hivyo maji ilikuwa chafu. Kwa sasa tunapata maji masafi, maji tunayachota nje.
Sisi ng'ombe zetu ikija hapa hatupati tena shida ya maji kwa ajili ya hii maji amekuja utasaidia, maana ilikuwa tunaenda mbali sana.
Hii maji imetusaidia sana, tulikuwa tunaendea kule chini kule huko kwa Kanyerere, lakini hii maji imetupa distance nzuri sana kwa sababu hapa ni karibu sana. Mahali tuko tunafurahia.
Na wamama waliumia sana kwa sababu walikuwa wanaenda kuleta na mitungi, lakini tangu tupate hii maji watu wamepumzika, hata watu wamekuwa na afya mzuri.
Mradi huu ambao ni kisima cha maji ulianzishwa mwaka 2010 kwa lengo la kuwasaidia wakazi kupata maji. Tangu wakati huo umetajwa mara kwa mara kama bora zaidi hapa Kajiado.
Na kwa ule ushirikiano ambao tumekuwa nao kwa hii kamati umetupatia ufanisi huu, kwa sababu we work as a team, na kufanya kazi kama team tumefikia mahali ambapo tumefikia.
Ningependa hata kaunti yetu pia kupitia kwa ofisi ya gavana, ili watu wasiende mbali kufanya benchmarking, wakuja hapa Entarara. Ni mahali mzuri na ni kielelezo ya kwamba hata watu wetu wanaweza kuwa na management mzuri ya maji.
Maji ya mradi huu yanasambazwa kwa umbali wa hadi kilomita 7 na unasimamiwa na kamati iliyoteuliwa na wenyeji wa hapa, ambapo fedha zinazokusanywa hutumika kuendesha mradi huo na pia kuwasaidia jamii za eneo hili.
So watu wengi wananyosha maji ng'ombe zao huko manyumbani. Pia tumeruhusu watu, maana haya maji tulitaka yatumike kwa domestic use kwa sababu ni borehole, lakini tumewaruhusu hapo nje kwako, kama unaweza fanya kitchen garden ikusaidie kwa ajili ya chakula cha hapo nyumbani.
Kutokana na gharama ya juu ya nguvu ya umeme, mradi wa sola ulianzishwa hapa pia ili kusaidia kunasa nishati ya jua na kupiga jeki usambazaji. Hata hivyo, kama shughuli nyingine ile, changamoto hazikosi.
Tulikuwa tunachaji watu shilingi 100. Tulianzia na shilingi 75 kwa cubic meter, tukaingia shilingi 100, tukaona gharama ya stima imezidi sana, tukaenda shilingi 140, na bado tukaona ikawa ni changamoto. So ndio imebidi tutumie sola ndio tuweze kujisaidia.
Kuna watu wako mbali katika eneo hili bado hawana maji. Mpango wetu ni kwamba in future tukipata msaada wa kifedha hata wao to extend ndio waweze kupata maji.
Usimamizi wa mradi huu unalenga kuongeza vifaa ili kupiga jeki uwezo wake wa kuwafikia wakazi wengi zaidi. Mbali na mradi huu kuwasaidia wakazi wa eneo hili kukata kiu, pia imewarahisishia mwendo mrefu ambao walikuwa wakisafiri ili kutafuta maji. Robert Masai, runinga ya Citizen, Entarara, Kajiado Kusini.
Kwingineko.